Naibu Spika anaonekana hapo, lakini anaonekana waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu. Anaonekana mbunge wa Kinondoni Abbas Tarimba, anaonekana pia mbunge wa viti maalum Halima James Mdee naye yuko hapa. Wako pia wabunge wawili wa viti maalum wa mkoa wa Dar es Salaam nao pia wako hapa tayari kabisa kwa ajili ya kuungana kwa pamoja kupokea mwili huu. Wakuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ya Temeke pia katika eneo hili tayari kabisa kwa ajili ya naye kupokea mwili. Mkuu wa wilaya ya Ilala anaonekana hapa, mkuu wa wilaya ya Kigamboni pia namuona hapa na yeye. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa wilaya ya Temeke pia anaonekana hapa. Viongozi mbalimbali wa serikali, Chama cha Mapinduzi pia wanaonekana wako hapa tayari kabisa kuhakikisha kwamba kila mmoja kwa nafasi yake wakiwa mstari wa mbele kwa ajili ya kupokea ama kushuhudia mwili wa Dr. Faustin Ndugulile ukiwa. Naam, hao ni sehemu ya familia sasa wakiwa wanaingia na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuja kuungana na waombolezaji wengine. Hao ni familia na tayari kabisa wanaingia kwa ajili ya kuhakikisha wana kuja kushiriki katika shughuli hii ya kupokea mwili wa mpendwa wao. Wengine ni mume, wengine ni baba yao, mjomba, kaka, na kwa namna yoyote ile hawa ni sehemu ya ndugu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani hii ni siku ngumu sana kwenye momenti yao. Umpata taarifa lakini kwa mara ya sasa unasikia. Na kumbuka baadhi ya wanafamilia hawa walikuwa nao pia kule nchini India alikokuwa anapatiwa matibabu, lakini wao wameshuka upande wa pili wa VIP na kwa sasa wamekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana ungana nao kwa pamoja na kila kitu kiweze kwenda sawa sawa. Hiyo ndio hali halisi ambayo inaendelea hapa, na tunachosubiriwa hapo ni geti hilo rasmi kufunguliwa na gari ambayo imeweka mwili wa Dr. Faustin Ndugulile sasa nayo ifanye kazi yake ambayo ama iweze kutoka. Wanahabari nao wako hapa wakiendelea kuchukua picha na matukio kwa ajili ya kuwajuza Watanzania kama ambavyo sisi tuko hapa na tukiwa tunakupa matangazo ya moja kwa moja ya kile ambacho kinaendelea katika eneo hili. Lengo ni wewe uweze kupata na uweze kusikia kile ambacho kina. Lakini sasa ni rasmi, tuko hapa uwanja wa ndege kwa ajili ya kupokea rasmi mwili wa Dr. Faustin Ndugulile aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni, lakini aliyekuwa pia mkurugenzi wa shirika la afya ulimwenguni kwa maana ya WHO kanda ya Afrika. Lakini kuna namna yoyote nyingine unaweza kuzungumza, hamna lugha yoyote nyingine unaweza kusema zaidi ya kwamba kazi ya Mungu haina makosa, na ndicho ambacho nachoweza kukisema kwa sasa ni hicho. Siku ngumu kweli kweli. Kile ambayo unamuona hapa sura yake na kile ambacho anakizungumza kinadhihirisha kwa namna gani ameguswa na msiba huu mkubwa kabisa. Kinadhihirisha. Nikumbushe kwamba Halima Mdee yeye ni walikuwa marafiki wa karibu na Dr. Faustin Ndugulile na amewahi kudeclare iko mara kadhaa. Kwa hiyo licha ya kwamba yuko hapa tunamfahamu kama sehemu ya mbunge mwenzake wa Dar es Salaam, lakini si hivyo tu, wamekuwa wote bungeni kwa miaka mingi, Mdee akiwa mbunge wa Kawe akiwakilisha Chadema, Ndugulile akiwa Kigamboni akiwakilisha CCM. Lakini hawa ni marafiki wa muda mrefu kweli kweli, wameshawahi kuzungumza hilo na kudeclare hilo mara kadhaa. Unaitazama familia ya marehemu na huyo uliona hapo ni sehemu ya ni mtoto wa marehemu akiwa miongoni katika wale watoto wake wawili ambao marehemu amewaacha. Enzi za uhai wake alibahatika. Na mna geti sasa ambalo linafunguliwa rasmi kwa ajili ya mwili huo kuweza ku
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.